Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone, welcome back na karibuni tena Ruhys Kitchen. Resipi yetu ya leo itakuwa ni coffee cookies ama vileja vya kahawa ambavyo ni virahisi kuvipika na vitamu sana. Kama utapenda kujifunza hizi cookies, basi naomba uwe nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video yangu. Na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zangu, basi hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na utagonga hiyo kengele ya notification ili upate taarifa kila pale nitapoweka video mpya ya mapishi. Usisahau kulike video yangu kama utaipenda hii recipe, na pia naomba ushare na wengine ili na wao pia waweze kujifunza kupika hizi coffee cookies. Mahitaji yetu kwenye pishi letu la coffee cookies ni siagi ambayo mimi nimetumia Blue Band ya robo kilo ama 250 grams. Unaweza ukatumia siagi yoyote ambayo utakayopendelea, ila mimi nimetumia Blue Band. Nimetumia drinking chocolate kijiko kimoja kikubwa, cocoa powder nimetumia kijiko kimoja kikubwa, na hapa nina instant coffee. Mimi nilikuwa nayo hii, wewe unaweza ukatumia coffee yoyote ambayo utapendelea. Nayo hii nimetumia kijiko kimoja na nusu kikubwa. Vanilla nimeweka kijiko kimoja kidogo cha chai, na baking powder nimeweka nusu kijiko cha chai. Unga wa ngano nimetumia takriban vikombe vitatu, na sukari nyeupe nimetumia kikombe kimoja. Kwenye mashine yako ya kusagia keki, weka sukari pamoja na siagi na uichanganye mpaka ichanganyike iwe laini na ibadilike rangi. Unaweza ukatumia ile mashine ya mkono, ile ya electrical, ama unaweza ukatumia mchapo ama mwiko, ili mradi hapa siagi na sukari vichanganyike vizuri na uweze kupata mchanganyiko ambao uko mlaini na umebadilika rangi. Kama huo hapo mnauona kwenye video, mchanganyiko uko laini na umevimba na umebadilika rangi. Sasa tutaweka kokoa kijiko kimoja kikubwa. Hii drinking chocolate pia tumeweka kijiko kimoja kikubwa, na kahawa nimeweka kijiko kimoja na nusu kikubwa. Pia tutaweka baking powder ambayo tumeweka nusu kijiko. Sasa tutachanganya vitu vyote kwa pamoja mpaka pale mchanganyiko wako utopobadilika rangi na utopokuwa kitu kimoja. Hakikisha vitu vyote vimechanganyika na ile siagi yetu, na hapo sasa tutaanza kuweka unga kidogo kidogo. Usiweke unga kwa pamoja, weka kidogo kidogo, kwa sababu ukiweka unga wote kwa pamoja unaweza ukaja ukapata donge gumu ambalo halitoweza kufanyika shape yoyote. Kwa hiyo weka unga kidogo kidogo na uchanganye mchanganyiko wako mpaka pale utopopata unga ambao unaweza ukafanyika shape, ambao uko soft na sio mgumu sana. Kwa hiyo hapo kwenye kuweka unga naomba uwe makini sana. Mchanganyiko wangu sasa upo tayari kama mnavyoona, uko soft na umejishika vizuri. Na sasa tutaingia kwenye step ambayo ni ya kutengeneza cookies zetu. Mimi nimependelea kufanya hiyo simple design, lakini unaweza ukasukuma donge lako na ukakata shape ambayo utakayopendelea mwenyewe. Kama utapenda kufanya hii design kama nilofanya mimi, basi utachukua donge kidogo na utazungusha vizuri kwa kutumia mikono yako miwili na utazipanga ama utapanga hayo madonge yako madogo madogo kwenye tray yako. Hakikisha huifanyi flat hiyo cookie yako, unaiwacha hivyo hivyo, kwa sababu ukenda kuibake ile sukari na siagi ikiyayuka, basi yenyewe itajifanya shape nzuri ya cookie. Kwa hiyo utaendelea kufanya hizo shapes na kuzipanga kwenye tray yako Hakikisha unawacha nafasi ya kutosha kila baada ya cookies ili zikija kuumuka wakati wa kuzichoma zisigandane na zikajiharibu huo mwonekano wake. Fanya nafasi hapo katikati kwa kutumia kijiti kinene ama kitu chochote kile ambacho unaweza ukatumia kufanya nafasi. Unaweza kutumia hata kidole chako kidogo hichi cha mwisho kwa kufanya nafasi hiyo kati ambayo tutakuja kuweka chocolate ndani yake. Nimemaliza kufanya nafasi kwenye cookies zangu na sasa nitaenda kuzichoma cookies zangu kwenye oven kwa kutumia moto wa 180 degree centigrade kwa muda wa dakika 30 mpaka 45 mpaka pale cookies zangu zitapoiva vizuri. Cookies zangu zimewiva tayari na zipo na mwonekano mzuri na nafasi yetu munaiona hapo kati. Kwa hiyo tutachukua milk chocolate ambayo tayari nimeyayusha na kuiweka kwenye piping bag, na white chocolate pia nimeiyayusha na kuiweka kwenye piping bag. Hizo hapo ni pistachio ambazo nimezikata ndogo ndogo, hizi sio lazima ila zinapendeza kwenye cookies zako. Tutaanza kuweka ile milk chocolate kwenye cookies zetu na utafanya hivi mpaka cookies zako zimalizike. Kama utakuwa huko na hii cooking chocolate unaweza ukaweka Nutella ama unaweza ukaweka jam, pia inapendeza. Kwa hiyo kama utakuwa huna hizi cooking chocolate unaweza ukatumia jam ama pia unaweza ukatumia Nutella. Kama utapendelea kuweka pistachio kwenye cookies zako, basi kabla pale chocolate yako haijaganda hakikisha unaweka hizo pistachio. Kama utakuwa huna pistachio unaweza ukaweka njugu ama korosho ama chochote ambacho kile utapendelea cha nuts, na utazipamba cookies zako. Coffee cookies zetu sasa zipo tayari na zimetoka vizuri sana mashallah. Kama wewe ni mpenzi wa kahawa ama wa coffee, basi tafadhali jaribu hii recipe, na kama utakuwa una swali lolote kuhusiana na hii recipe yangu ya coffee cookies unaweza ukaniuliza kwenye comment hapo chini. Naomba usubscribe katika channel yangu kama bado utakuwa hujasubscribe, na pia naomba ushare na ulike video zangu. Unaweza ukanifollow kwenye page yangu ya Instagram ambayo inaitwa Cook with Ruhina. Asanteni sana kwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa resipi yangu, na tutaonana tena hivi karibuni.